Thamani iliyotajwa ya bilioni 4.8 ndio hiyo ambayo imepatikana kutokana na jiwe la kilo 6.33. Makofi jamani, makofi kwa ajili ya Naam. Sasa baada ya kupokea hati, manake madini yanaweza yakauzwa sasa popote, na tumesikia sasa mnunuzi ni serikali. Kwa hiyo mlipaji mkuu wa serikali, manake Wizara ya Fedha inanunua kwa niaba ya serikali kutoka kwa ndugu Laizer. Kwa hiyo watakwenda pale kwa ajili ya kusaini zile hati za mauziano, lakini hapa kama siku ile tayari tuko na ile dummy check inayoonyesha thamani halisi na bei na kile ambacho kinatakiwa kulipwa kwa ndugu Laizer. Tunaomba na ile dummy check, ule mfano wa hundi, wakati ndugu Laizer yuko sokoni sasa anaiuzia serikali na kila kitu kiko pale, wahusika wakuu. DJ taratibu taratibu, chini kwa chini, wakati zoezi.
Na mtazamaji, kinachofanyika hivi sasa ni mauziano ya Tanzanite ambayo imepatikana na mfanyabiashara ama mchimbaji Saniniu Laizer, na hili ni jiwe la tatu tangu agundue, na kinachofanyika hivi sasa ni mauziano ambapo dhamana ya Wizara ya Fedha ndio yenye dhamana ya kununua, na wananunua, na Laizer mwenyewe anaweka saini kununua na atakabidhiwa mfano wa hundi yenye thamani ya bilioni 4.846, na jiwe lenyewe ama Tanzanite yenyewe ambayo imepatikana ina kilo 6.3367, na hili likiwa ni jiwe linakuwa la pili kwa ukubwa.
Kwa taarifa tu za wale ambao pengine ni wageni wa eneo hili, tumeambiwa hapa katika hotuba mbalimbali ikiwemo hotuba ya Mheshimiwa Waziri wa Madini, ukuta huu urefu wake ni kilomita 24.5, ulijengwa na vijana wetu wa Jeshi la Kujenga Taifa chini ya jeshi letu la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, na walivunja rekodi. Maana yake walipewa muda wa miezi 6 kujenga na Mheshimiwa Rais, lakini kama tunavyokumbuka miezi 4 tu tayari walikuwa wameshamaliza hii kazi, kilomita 24.5, sio kazi ndogo.
Mara ya kwanza ilipatikana mawe mawili, la kwanza lilikuwa na kilo takribani 9, likafuata lenye kilo 5, na hili la mara ya tatu lina kilo 6, na hii kulifanya sasa hili lililopatikana leo kuwa ni jiwe la pili kwa ukubwa ambao lina kilo 6.33.
Vijana wetu vikosi vyote 20 vilikuwepo hapa kwa ajili ya shughuli hii maalum. Na humo ndani ipo migodi mingi, sio mgodi huu tu, kuna zaidi ya migodi 170 humo ndani, iko katika viwango tofauti tofauti vya wachimbaji wadogo na wachimbaji wa kati, na uzalishaji unaendelea katika hatua tofauti tofauti.
Ikikumbuka kuwa serikali ya Tanzania iliamua kufanya mabadiliko makubwa ya uwekezaji katika sekta ya madini, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliamua ujengo wa ukuta katika eneo la Mirerani ambako Tanzanite inapatikana pekee hapa duniani, na ukuta umeleta tija kubwa na mabadiliko makubwa ambayo yametokea ya kimapato, na inatajwa idadi ya fedha ambazo zimepatikana kwamba kabla ya ukuta huu serikali ilikuwa ikikusanya tu shilingi milioni 238 kwa mwaka, lakini baada ya ukuta kujengwa mwaka 2018 serikali imekusanya bilioni 1.4, na mwaka 2019 baada ya kujengwa ukuta huu serikali imepata mapato ya bilioni 1.99 sawa kabisa na bilioni 2.
Kwa hiyo huyu ni mmoja tu katika wengi. Na Mheshimiwa Waziri, hawa wenzetu wa Kimasai wanataniana sana sababu zipo koo kubwa. Ukoo huu ni ukoo wa Laizer, lakini ndugu zetu akina Mole tangu siku ile lilipotoka jiwe la kwanza na la pili wako kwenye milima huko, wanasema lazima wavunje rekodi ya Laizer. Kwa hiyo wako kina Mole ndio wako busy, na hata waliohudhuria hapa wengi ni Laizer Laizer. Mole ni ukuta wa punda hapa, wako machimboni huko wanatafuta jiwe kubwa la kuvunja rekodi ya Laizer. Lakini wapo wengine kina Kivuyo. Sasa kina Kivuyo na wenyewe wamehamia Lemshuku, yale machimbo ya Lemshuku yale yametoa Green Garnet, na wenyewe wanasema Tanzanite nini bwana, sisi tunataka tuvunje rekodi ya jiwe la Green Garnet.
Unaweza kuona thamani halisi na tafsiri yenyewe ya serikali ya kwamba sasa ukuta huu umebeba maana kubwa sana.
Umasai huko kumetibuka, kila mtu yuko busy kwenye migodi huko, lakini tunawahakikishia kwamba kila mahali wanapochimba Simanjiro hii na kwingine, basi tumesikia hapa usalama upo wa kutosha, na wakati wote serikali iko tayari kama mteja wa kwanza kabisa kuyanunua kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Lakini kubwa lingine ni kuifanya Tanzania ibebe hatima yake kwamba ndiko sehemu ambako Tanzanite inapatikana, na serikali imeamua kwamba madini yote haya itanunua yenyewe, na hapo baadaye wataueleza utaratibu mwingine, lakini mteja wa kwanza ni serikali mwenyewe kama alivyozungumza Waziri Doto Biteko, waziri mwenye dhamana na sekta hii ya madini.
Utiaji saini unaendelea. DJ burudani
Mabadiliko haya ni makubwa kuwahi kutokea tangu mapinduzi ya uwekezaji katika sekta ya madini yafanyike nchini Tanzania mwanzoni mwa miaka ya 90. Safari ya kuwekezaji katika sekta ya madini ilikuwa na changamoto kubwa mno, lakini serikali ya awamu ya tano iliweka namna kwamba sasa madini haya na uwekezaji huu uwanufaishe Watanzania wenyewe, kwamba wawe wanufaika wa kwanza. Lakini mtazamaji, utakumbuka serikali ya awamu ya tano iliamua kugusa mikataba ambayo hapo awali ilitajwa kwamba haijagusika. Jitihada na ujasiri mkubwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, na mikataba ikajadiliwa upya, na hii ikaifanya sasa Tanzania kuwa ni miongoni mwa nchi pekee duniani ambazo zinanufaika sana na sekta ya madini.
lile jiwe sasa lisogezwe hapa ili wakati biashara hii inaendelea wananchi pia waweze kuona, Mheshimiwa Waziri aone kilo 6.33 nzuri kabisa kwa utimamu.
Na basi punde tu jiwe lenyewe litasogezwa hapo, kama unavyoona mtazamaji, ni kusainiana hati za manunuzi ya madini, na hivi punde tu jiwe lenye ukubwa wa kilo 6.33 litawasili likiwa limebebwa na vyombo vya ulinzi na usalama liliwasili hapa kwenye uwanja huu kama unavyoona, ikiwa ni tayari kwa mauziano.
Waliobeba wamebeba makini kabisa. Nigeukia Mheshimiwa Waziri hapa, ili nabeba kwenye makasha maalum, sio mzaha, na linasindikizwa na wajumbe Wote
Hii ndio Tanzania inayojitafsiri na hii ndio Tanzania ambayo serikali ya awamu ya tano imekuwa ikiitafsiri kwamba iwe ni Tanzania ambayo mchimbaji mdogo anaweza kunufaika, na kama Saniniu Laizer ambapo hivi sasa amenufaika.
wajumbe wote wa kamati ya usalama ambao hushughulika na hili zoezi wanalisogeza, naomba mlisogeze pale mbele ya mheshimiwa. Sasa mikataba itakabidhiwa, naomba
Na hilo ndio jiwe, sanduku lililobeba jiwe la Tanzanite lenye ukubwa wa kilo 6.33.
jiwe lisogezwe pale kwa mheshimiwa waziri, ile hundi, mfano wa hundi iwekwe pale. Naam, alafu sasa hiyo hati ya mauziano ikabidhiwe, jiwe litainuliwa juu, litaonyeshwa. Naomba waandishi wa habari tupeane nafasi kwa ajili ya wahusika waweze kuona. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na dunia nzima wanatakiwa kuona, wanatakiwa kuliona hilo jiwe. Kwa hiyo gavana wetu asogee pale na yeye Saniniu atakabidhi sasa rasmi, ainue juu. Limeinuka kabisa. Makofi jamani, kilo 6.33 ziko namna hiyo. Anakabidhi moja, apige nalo picha, apige nalo picha hapo. Manake uwezo ukauza mali alafu ukabakia nayo tena, anatakiwa auze. Kwa kicheko kabisa, makofi na vigelegele, unajua hapo. Safi sana, safi sana. Sasa anaweza kakabidhi kwamba nimeliuza rasmi, nisije tena nikakuta na jiwe hili, mimi nataka pesa, naomba ile mfano wa hundi mlipaji wa serikali. Mheshimiwa Waziri yupo, gavana yupo, kwa hiyo akabidhiwe ile hundi ionekane. Mheshimiwa Waziri anainua jiwe, anamkabidhi gavana. Hizi ni mali adhimu sana za serikali, zinatunzwa kwenye hifadhi maalum. Naam, kwa furaha kabisa gavana wetu ndiye analipokea kwa ajili ya kwenda kulihifadhi. Sasa naomba, yes, litahifadhiwa, alafu Wizara ya Fedha itakabidhi rasmi kwa gavana kwa ajili ya kuhifadhi. Twende taratibu, jiwe litapigwa picha, lakini sasa naomba tupige picha ile mfano wa hundi ambayo ina thamani na kiasi halisi kilichoko pale kwenye mfano wa hundi, bilioni 4 milioni 846 laki 537 elfu 271 na senti 12. Makofi mengi mengi. Asante. Inua sasa Laizer, inua juu. Haya, waandishi tuko wengi, kwa hiyo twende kwa itifaki. Asante. Haya, asante sana. Haya, baada ya hapo atapiga picha peke yake na huo mfano wa hundi, haina shida.